Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa bimdada Hamisa Mobetto. Watu wengi waliweza kumposti sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu kumtakia heri ya siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na watu wengi wakazidi kuoji kwamba Hamisa Mobetto wanatimiza miaka mingapi, kwa sababu Hamisa Mobetto hakuwahi kuweka wazi miaka yake, yani ana miaka mingapi. Kwa hiyo watu siku ya jana akaamua kumuuliza awaambie kwamba ana miaka mingapi, lakini Hamisa Mobetto akapata zile comment lakini akazikaushia. Lakini kuna moja ya watu ambao waliweza kumshawishi Hamisa Mobetto aweze kutaja miaka yake, akajibu comment moja tu ya shabiki yake ambaye nadhani wanafahamiana, akajibu kwamba yeye sasa hivi anatimiza miaka 21. Watu wakasema da, kweli ama umetudanganya? Kwa sababu fahamu tena masuperstar wengi huwaga na drama nyingi, lakini pia watu wengi hawapendi kuweka wazi umri wao. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akasema yeye sasa hivi anatimiza miaka 21. Yaani mwaka jana alikuwa na miaka 20, mwaka huu anatimiza miaka 21. Lakini muonekano wa Hamisa Mobetto ukimwangalia yaweza kuwa ni kweli, lakini wengi wanasema kwamba hapana, Hamisa Mobetto huna miaka hiyo, kwa sababu mbona na mtoto ambaye sasa hivi ana miaka kama miwili, kwa hiyo kipindi kile unazaa ulikuwa na miaka 19 au vipi? Lakini watu wengi wamesema kwamba Hamisa Mobetto bwana, yaweza kuwa kweli ana miaka hiyo, kwa sababu hata ukimwangalia sura yake, umbo lake ni dogo sana. Umbo lake linaonyesha kabisa kwamba ni mtu mwenye umri mdogo, sio mtu mwenye umri mkubwa. Lakini tukisema hivyo kwamba watu wengi tunaona wana umri mkubwa, lakini jinsi ambavyo vipodozi wanavyotumia vinawafanya kuonekana wadogo. Lakini pia kwa Hamisa Mobetto ukimwangalia, kama unamfuatilia basi utagundua kwamba Hamisa Mobetto kila siku anazidi kuwa mdogo, yani azidi kukua, yani anazidi kupungua, kwa sababu ukiangalia picha yake ya mwaka jana alafu kaja kuangalia picha yake ya mwaka huu ni tofauti kabisa, kwamba sasa hivi anaonekana kabisa mdogo. Hamisa Mobetto sio mkubwa sana, sio vile ambavyo tulikuwa tunamuona zamani. Yani sasa hivi kidogo ameongezeka umri tu kidogo, kwamba umbo lake ni kubwa kidogo, lakini kwenye sura yake ukiangalia sura yake anazidi kuwa mdogo, anazidi kuwa mrembo. Kwa hiyo watu wengi wakazidi kuweka maswali mengi kama ni kweli Hamisa Mobetto anatimiza miaka hiyo ama vipi, kwa sababu watu wengi sana hawapendi kila mtu afahamu umri wao. So kwa bidada Hamisa Mobetto watu wakadhani hivyo kwamba labda amefeki tu hiyo miaka ili wasiweze kufahamu na miaka mingapi, lakini hapo hapo watu wakaanza kuhusisha swala hili la umri wa bimdada Hamisa Mobetto na mpenzi wa Diamond wa sasa hivi, bimdada Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba sasa kama Hamisa Mobetto ana miaka 21, yani anatimiza miaka 21 mwaka huu, bimdada Tanasha Donna anatimiza miaka mingapi? Yani ana miaka mingapi? Kwa sababu kama bimdada Hamisa Mobetto anaonekana miaka midogo hivyo, bimdada Tanasha Donna ana miaka mingapi? Nani mkubwa? Kila mtu akaanza kutoa komenti mbalimbali kwamba hawa wanasema kwamba bimdada Hamisa Mobetto ni mkubwa kuliko bimdada Tanasha Donna, lakini wengine wanasema kwamba Tanasha Donna ni mkubwa kuliko bimdada Hamisa Mobetto. Kila mtu akawa anaongea la kwake kwamba huyu mkubwa, lakini huyu anasema kwamba huyu bwana huyu amezeeka, huyu mrembo sana, huyu hivi. Kila mtu akawa anaongea la kwake. Lakini kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwamba Hamisa Mobetto na Tanasha Donna, kwa hivi ambavyo tumeambiwa kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi ana miaka 21. Je, bimdada Tanasha Donna amemzidi Hamisa Mobetto ama Hamisa Mobetto amemzidi Tanasha Donna? Kwa hiyo tupe comment yako hapo chini uniambie kwamba nani mkubwa, kwa sababu ukimwangalia Hamisa Mobetto na Tanasha Donna design kama wote wanafanana, kwamba wanalingana, lakini pia kuna watu wamesema kwamba miaka yao inafanana vile vile, kwa sababu ukiangalia sura zao, ukiangalia umbile lao, unaona kabisa kwamba hawa ni watu ambao, yani unaweza kusema kwa Kiswahili kwamba ni rika moja, yani kwa ni watu ambao wana match, yani wanafanana, yani kwamba ukimwangalia bimdada Tanasha Donna Oketch, ukimwangalia Hamisa Mobetto wanafanana, yani umbile lao linafanana vile vile. So utatacha comment kwenye comment section uniambie kwamba Hamisa Mobetto na bimdada Tanasha Donna kwa upande wako umewaonaje? Je, wanafanana kama hivyo ambavyo watu wanawafananisha ama nani mkubwa? Kwa sababu Hamisa Mobetto ameweka wazi miaka yake hiyo, lakini pia kwa bimdada Tanasha Donna hatujajua ana miaka mingapi, lakini mwaka huu mwezi wa 7 alikuwa anasherehekea birthday yake. Ilikuwa ni tarehe 7, birthday ambayo aliweza kusherehekea na mama mkwe wake, yani Mama Dangote. So ila kuweza kuweka wazi kwamba anatimiza miaka mingapi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupata jibu sahihi kwamba ana miaka mingapi ama nani mkubwa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna. Lakini Watu wanajaribu kuweka hizo kuleta hizo mambo kwamba nani mkubwa huyu hivi, huyu mrembo sana hivi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anafahamu miaka ya bimdada Tanasha Donna. Kwa bimdada Hamisa Mobetto tulikuwa tufahamu, lakini jana ameweza kutusanua kwamba yeye sasa hivi anatimiza miaka 21, lakini huwezi kumpingia kwa sababu muonekano wake pia unazidi kutupa sababu, lakini pia huku tunasema wakituambia kwamba yeye Hamisa Mobetto na Aslay wameweza kusoma shule moja na darasa moja. Kwa hiyo ukimwangalia Aslay ana miaka mingapi, alafu ukaja kwa Hamisa Mobetto ana miaka mingapi, unaweza ukapata jibu sahihi kwamba ni kweli Hamisa Mobetto ana miaka hiyo 21 ama ameamua kutudanganya tu ama vipi. So hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend. Kwa upande wako pia utaniachia comment, lakini endelea kusubscribe, lakini pia endelea kugusa ile button ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo mimi huwa nakuletea, sababu story zote za town huwa mimi nazipata, alafu pia na share na wewe mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kugusa ile button ya kengele ambayo inakufanikisha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.